Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Haya ni maneno tena niliyosikia kwa mtu fulani aliyeniambia vitu hivi siku fulani. Aliniambia hivi, ukiona nimefanikiwa kawa, usijefikiri kwamba ni kwa nguvu zangu mwenyewe, wala usijefikiri kwamba ni kwa akili zangu mwenyewe, ila naomba utambue kwamba Mungu ndiye aliyenipa mafanikio. Njia yangu ni ngumu, napambana na magumu, ila yupo anayenipigania, yupo anayenipigania, yupo anayenipigania. Daima katika mapambano yangu nakumbuka na kuyaweka moyoni maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13, na yaweza yote katika yeye anitiaye nguvu. Naamini yote niliyoweza kufanya ni kwa sababu yake anitiaye nguvu. Napambana na mengi, napambana na wengi, ila sipiganagi mwenyewe. Wapo wanaohitaji niendelee kuwa mjinga, Mungu ndiye anayenipigania. Wapo ambao wanahitaji niendelee kuwa maskini, ila Mungu ndiye anayenipigania. Wapo wanaonichunguza chunguza wakitafuta cha kusema juu yangu, Mungu ndiye anayenipigania. Wapo watu ambao wanapenda niwe na huzuni, hawapendi kuona nikifurahi, Mungu ndiye anayenipigania. Wengine hata wanapenda nisivae nguo mpya, Mungu ndiye anayenipigania. Wengine hata hawapendi kuona nimepewa fursa yoyote ile. Aisee, napambana na mengi, Mungu ndiye anayenipigania. Na yaweza yote kwa sababu ananipigania. Makwazo na mafarakano yote nimeweka mikononi mwake, naye aliyeumba mbingu na dunia anatatua kwa urahisi. Sipiganagi mwenyewe. Haya ni maneno ya busara yenye kuzuia hasara. Ni maneno niliyosikia na nikaweka moyoni, na leo hii nimekufunulia. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Haya ni maneno ya busara yenye kupunguza hasara. Haya ni maneno tena niliyosikia kwa mtu fulani aliyeniambia vitu hivi siku fulani. Aliniambia hivi, ukiona nimefanikiwa kawa, usijefikiri kwamba ni kwa nguvu zangu mwenyewe, wala usijefikiri kwamba ni kwa akili zangu mwenyewe, ila naomba utambue kwamba Mungu ndiye aliyenipa mafanikio. Njia yangu ni ngumu, napambana na magumu, ila yupo anayenipigania, yupo anayenipigania, yupo anayenipigania. Daima katika mapambano yangu nakumbuka na kuyaweka moyoni maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 4 aya 13.